Welcome, welcome back again. Tumechafua chafua na tukaelezea kinaganaga masala mazima ya CV. Sio lazima uandike mwenyewe CV, huwezi. Itisha usaidizi, si vibaya kuitisha usaidizi. Na tukiendelea mbele, swala zima la cover letter. Cover letter ina umuhimu gani?
Cover letter umuhimu wake ni kuwa ile CV ikenda peke yake, CV haielezi kila kitu. Cover letter yaeleza pale palipopungua. Kama nitakupa mfano, pengine wewe katika ulimaliza kusoma ukakaa miaka 2 nyumbani, lakini ile miaka 2 ulikuwa unajishughulisha na kitu isipokuwa huwezi kukiita experience. Sasa katika cover letter unaweza kueleza ile gap uliitumia vipi. Labda kulikuwa na mafunzo fulani unapokea, kulikuwa na kitu fulani unasaidia kazi fulani mahali fulani, unazungumzia kwenye cover letter. Vile vile cover letter, ikiwa uliulizwa miaka 6 experience, wewe wasema mimi nina 4, mimi nina miaka 5. Usiache kutaja ile miaka kwa sababu inasaidia sana kuweza yule mtu kujua kama sawa, huyu jamaa sisi tumetaka miaka 4, huyu ana 2, wacha tumsikize.
Na inafanyika hivyo kweli?
Inafanyika.
Okay.
Inafanyika sana kuwa watu wanaangalia huyu ana miaka kadhaa, lakini ukijaribu kuficha ficha, akiwa hakuiona ile, akianza kudadisi mwenyewe, akihesabu mwenyewe, basi chances za wewe kuvuka kwenda mbele ni ngumu.
Unajua wengi wanajaribu kuficha ficha ama kudanganya ile miaka, kiogopesea nini? Hapo ameandika maybe 3 years working experience, mimi niko na 6 months working experience.
Kwa hakika,
Nikisema ukweli, si hapa nitakosa hii kazi.
Kwa hakika nafikiri ataka uelewe kwa nini kunawekwa miaka ya experience. Sisi tulikuwa tukiwafanyia recruitment companies ambao pengine kwa kazi nyingine wasema uwe na zaidi ya miaka 2 zaidi, eh? Sasa shida ukiwa una miaka 10 wajua ni tatizo. Una experience ya miaka 10 ni tatizo kwao.
Hiyo ni extra.
Hiyo ni extra kwa sababu wewe wao walikuwa wataka 2. Kwa nini wataka 2? Ni kwa sababu mishahara ya position ile inatoshana na mtu mwenye experience ya miaka 2. Now, kwa mtu ambaye ana experience chini ya miaka 2, yamaanisha tutamlipa pesa kidogo tu, sio kuwa hatuwezi kumchukua. Tunaweza kumchukua, lakini tutamlipa pesa kidogo. Lakini kuna kazi nyingine nataka ufahamu kuwa kuna kazi nyingine tunatafuta expert. Kuwa pale ndani ya kampuni sisi kuna mambo hatujui, tunatafuta expert. Kwa hivyo expert tunasema akija awe na miaka 5. Ameshafanya ile kazi kwa miaka 5, yeye ni expert. Anakuja kwa kazi fulani. Wewe ukiwa uta apply kazi ile na una miezi 6, basi wewe utakuwa ni makosa yako, kwa sababu sisi tutatafuta mjuzi. Wewe una hakika hujui, lakini wataka kuapply hivyo hivyo, ndio ile utajificha ficha. Na huwa hauwezi kwenda mbali, tutakujua, tutakupata tu. Wewe jifiche namna utakavyojificha. Mimi naweza kuinua simu nikakupigia nikakuuliza swali moja, nikamwangamua kama hujui wewe. Maanake nitakwambia tu kuna hesabu aina fulani waijua? Naijua. Waifanya vipi?
Okay.
Na ikiwa situation iko hivi na hivi na hivi, ambao ni kitu mtu wa kazi peke yake ndo anaweza kujua. Ikiwa ni hivi na hivi na hivi, je, unajua utafanya nini? Hapo ni kuone wababaika. Nishajua wewe huijui hii kazi. Nishakuondoa kwenye hesabu.
Nao katika kule uandishi wa ile, unajua kuna miandishi tofauti tofauti, na wengine wanakwambia application letter ama letter cover haifai kuwa ndefu, wengine wanakwambia lazima uelezee kila kitu pale ndani yake.
Application cover letter ni lazima iwe page moja peke yake.
Okay.
Usizidishe paragraph 3 ikiwa itawezekana. Katika paragraph zile 3 iwe ni summary yote ya CV yako.
Okay.
Na ni kila kitu ambacho hawakuona kwenye CV ushakitaja pale. Kwa hivyo isiwe ndefu sana. Na lazima ifanane na ile job description. Kwa sababu ikiwa katika job description, tuseme kampuni wameuliza wataka mtu aje awe kazi yake ni kupika. Wewe waeleza kuwa wewe wajua kucheza mpira, haihusiani na kupika. Ushafahamu? Sasa eleza mambo yanayohusiana na kazi ile, na usitueleze kuwa hii ni upishi, wewe ukatueleza zamani wewe ulikuwa ukiosha vyombo kwenye restaurant. Haituhusu.
Shauri zako. Sisi twakuuliza kuhusu upishi, wajua upishi?
Ndio.
Tujibu tu najua ama sijui. Usitueleze kuwa ati uliosha vyombo ama ulikuwa ukisaidia kwenye kutengeneza recipe. Hiyo ni shauri yako. Sisi twakuuliza kupika. Ushawahi kupika kwenye restaurant ambayo ina kazi nyingi?
Ndio.
Kwa sababu ikiwa hujawahi, kuna vitu utakuwa huna mazoea navyo. Na sisi wajua, kitu kimoja nikueleze ambacho nataka nikiweke bayana ni kuwa yule anayeweka ile kazi, yeye pia ana uoga kuwa aje apate mtu ambaye siye, na akipata mtu ambaye siye itakuwa ni tatizo kubwa kwake, kwa sababu amefanya jitihada zote zile, ile process ya kufanya shortlisting, selection, kufanya interview yaweza kuchukua miezi miwili mitatu. Mwezi wa nne ndio yule jamaa atakuja kuanza kazi. Baada ya miezi 3 muje mjue kuwa siye huyu jamaa, itabidi muanze tena upya.
Mwanzo.
Hakuna mtu yataka kazi hiyo.
Okay.
Ndio maana watu wote huwa wako na jicho kali sana la kuweza kutambua mtu ambaye huyu twashuku hatokuwa sawa. Sasa mara nyingine watu wanaweza kushuku kuwa huko sawa kwa sababu CV yako tu haiko sawa.
Inatatiza, lakini unajua pia sababu kila mtu ataka kujionyesha msomi, unapata mwingine atumie kizungu kigumu pale ndani kama vocabularies, akisema kwamba mimi labda hiyo hapo nitajionyesha hivi itasaidia kule.
Kwa hakika mara nyingine kizungu it doesn't matter, kwa sababu unaweza kuta pengine yule anayesoma CV ile, nishawahi kufanya recruitment mahali ambaye yule anayesoma zile CV language yake ya kwanza si Kizungu, yeye ni Mfaransa. Kwa hivyo kuwa ati wajua Kizungu ama hajui, wewe kuwa wajua Kizungu ama umeandika maneno magumu kwake yeye si tatizo. Kwa yeye akiona neno pale ana time ya kuweza kulitafiti wamaanisha nini. If you can use a simple language ni vizuri, lakini vile vile useme ukweli wa yale mambo. Yeye kuna maneno fulani watafuta kwenye ile CV, mwekee yale maneno anayotafuta, usiweke yako wewe ambao hana kazi nayo yeye. Kwa hivyo ni ile kuwa jaribu kufananisha kile walichouliza na kile wewe unachopeleka kiwe cha lingana, zina fit proper. Zikiwa zina fit vizuri, basi wewe utakuwa huna tabu, utakwenda to the next stage. Sasa vile vile ukiitwa kwenye interview, kuna ujuzi wake wa kwenye interview. Na mambo yote haya ikiwa huna ujuzi nayo, ifanye YouTube rafiki yako. Kuna video nyingi sana kwenye YouTube ambazo unaweza ukaangalia na ukaweza kujua kitu gani unaweza kufanya ili wewe uweze kujua zaidi kuhusu CV, kuhusu cover letter, kuhusu preparation ya interview na mavazi na maswali utaulizwa nini.
Okay. Stop beating around the bush, ikiwa ndo swala zima ambalo tunaliangazia hasa iwapo unaandika cover letter, iwapo unaandika CV yako, nenda straight to the point, zungumza ule ukweli wako na hakikisha inaenda na job description. These are the some of the things ambao kwamba unaona kwamba vinakutoa na vinakucancel out wewe kama applicant, wewe kama mtu ambaye kwamba unatafuta kazi. Sisemi la ziada, hadi next episode na kuambia kwamba tuzidi kuambatana na wewe. Je, umeshaijiuliza if working under pressure inaweza kucancel mtu ama ikafanya mtu afutwe kazi? Ama je, ushaijiuliza hivi vigroup vidogo vidogo vina athari gani katika swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba upataji na utafutaji wa kazi unakuwa rahisi? Yote into our next segment ama next episode. 95.0 IQRA FM tazidi kukuangazia. Remember to kutembelea YouTube account yetu ama all social media account zetu at IQRA FM. Salute.